Serikali ya Kenya kupiga Wapokot, lakini hii ya leo mimi naomba President ya Kenya Mr. Uhuru Kenyatta, ndugu yangu, hao watu tunawapiga ni maskini, hawana hatia yoyote. Ile silaha zinatumika leo kupiga Wapokot ni ile ya kulinda mpaka. Ziko mandege pale, ziko vifaru pale, tunapiga nani? Hizo ni vitu tunapigana naye na nchi jirani. Hawa waliopanga hii mikutano, waliopanga hiyo mauaji ni MP tatu ya Turkana. Walikuja kati ya Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, ndipo wakaua mtu kiongozi ya serikali, na walitaka ili operation ipelekwe kuangamiza Mpokot. Bwana President, mimi nataka ile bunduki iliua hiyo mtu itafutwe ipatikane. Na mimi nimesema ndugu yangu, kama ni rasilimali ile Mungu alipea sisi Kenya, ndio tunataka kutunyang'anya. Si tumewacha mafuta, sasa mumechimba hiyo moto sehemu hiyo ya mahali tunagombania Kapedo mpaka Korose. Wachana na vita, kuja tukae juu ya meza tuongee, tukubaliane. Kama ni moto si tupewe percentage gani? Kama ni mafuta si tupewe percentage gani? Sisi hatuna shida na serikali, lakini muache kutuua.
Kuanzia jana professionals wameshikwa wengi na kuamkia asubuhi wamewawa. Ng'ombe zaidi ya 200 imeshauawa. Sisi kama jamii ya Wapokot, sisi tunapenda amani sana, na sisi tumeishi nchi hii ya Kenya tukilinda na kufuata sheria na katiba ya nchi hii. Sisi tunataka kuomba President Uhuru Kenyatta, kwa sababu sisi jamii ya Wapokot tulipigia kura 99.9% 2017. Sisi tunaomba hivi, kuna wakora wachache ambao wanatoka sehemu ya Turkana na kuna wakora wachache ambao wanatoka sehemu yetu. Sisi hatukubaliani na wahalifu na sisi hatukubali watu waue askari, lakini kile tunataka kuambia president, kama wakora wawili watatu wasije wakaletea jamii mbili shida na matatizo. Sisi tunataka operation isimamishwe kwa sababu tumeona barabara zimefungwa, chakula haiendi Kapedo, hakuna maji, hakuna madawa, kila kitu hakuna. Sisi tunaomba hivi, na tunajua juzi, mimi najua serikali iko na njia nyingi ya kuangalia gadgets ambao wajumbe wa Turkana wanatumia. Mheshimiwa Lomenen na wabunge wenzake walikuwa msituni, na baada ya walikuwa msituni wanafanya mambo ya utamaduni, na walikuwa katika nchi ambayo kwa mpaka ya West Pokot, ya county ya Baringo, na ni mahali ambao ni Tiaty constituency ambayo jamii ya Pokot wako. Sisi tunaomba president, hao watu wakafanya hiyo vituko mchana, usiku afisa wa polisi akawawa. Sasa operation imekuja, wamama wamepigwa jana, wamama wamerepiwa, watoto wameumizwa, mpaka professionals, watu ambao wamesoma wanawawa, asifu anajua kukimbiza ng'ombe.
Kapedo ni Pokot, siyo nchi ya Turkana. Turkana anaishi kama slum. Sisi nasema tunaambia serikali ya Kenya, sisi ni Mkenya kama jamii ingine Kenya sote. Tunaambia serikali akuja atufuate, atuonyeshe mpaka yetu. Tunaambia serikali kuanzia Kapedo mpaka Lomelo ni kama 80 kilomita, na Wapokot wanaishi mpaka Lomelo. Tunaambia serikali bana piga sisi na ndege kifaru, na hiyo silaha yote ni ya kuchunga nchi ingine na nchi ingine. Sisi ni Wapokot. Tunaambia serikali ya kwamba msiue watu yetu, mfuate mwizi.
Sio njia ya kusolve hiyo maneno ya wizi. Tunataka serikali akuje, tukae chini, tutafute mwizi inatoka Turkana ama inatoka Wapokot. Hiyo ndio tunataka kama Wapokot, hakuna kitu kingine. Asanteni sana.
Naitwa Stephen Kolimuk. Mimi jana nilisema mimi ni Peace Crusader kutoka West Pokot. Sitasahau kurudia kusema pole kwa familia ya ofisa ambayo alipoteza maisha yake akipigania amani. Kando na hiyo, ningependa pia kuungana na wale wengine tukisema, Your Excellency Head of State, suluhu Ya hii shida ya Kapedo sio operation, sababu operation haijui mzee, haijui mama, haijui mwanafunzi na haijui chochote, hata mwenye anafanya biashara. Tungependa kuuliza tu kwa heshima, Head of State wetu Mheshimiwa Rais Kenyatta, sitisha huo operation, kwa sababu mtoto atakosa kwenda shule, mama atakosa kulisha familia yake, biashara itaharibika, na mwizi ni mtu mmoja. Tungependa tu tukuulize usitishe hiyo operation ili njia zingine badala yenye itapata itatuletea suluhu ipatikane.